Mungu akusaidie sana.
Nani?
Nikisema ng'ambo ya wadada, nani mwenyewe wasemi yake masikio hataonekana.
Mi.
Sababu hata leo fie wa 14 ashaka kuwa expert mambo ya mafeda Mungu. 14 anza kutufundisha. Aseme za mingi depuis 12 ans. Hatari sana. Ndio nakuta watoto wako wanataka kuigaika mambo ambayo kwa namna nyingine tunaikamata kama vile ni sumu kwao, ni mfupa kwao. Unajua, bakileta chakula hapa, walete nyama yenye iko hapo mfupa, sababu ipekenya mfupa iko na nguvu sana kuliko nguvu za meno yako. Sasa utatia kwa meno yako utasikia hauna nguvu, utasikia kama vile umeparamia kitu ambacho hakikustahili. Amen, amen. Lakini bakileta nyama ya maini, bakileta kale kanyama ka mtumutumu, sasa unakagusa unasikia mrema hapo, unasema vinaendana. Njoo kwa namna nyingine, hapana kuparamia mambo ya amuru na hujafika bado katika kiwango ya kupendana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu kuna wakati mwingine utaanza kuchamusha chamusha vitu ndani ya mwili yako, vinachemuka chemuka, na baada ya kuchemuka unaingia directement orgie, naharibisha mambo. Halafu kuna vijana wengi sana ambao unawakuta pasipo kujipanga vizuri, unawakuta wao wanaanza kuingia katika mambo ya mapenzi na bado hawajaketi wafanye planification, watie critère ambayo itawaongoza kutafuta mtu ambaye wataishi pamoja na wao. Zaidi sana ni vijana wa dada,
Mm.
zaidi sana nasema ni vijana wa dada. Sababu gani nasema vijana wa dada? Sababu dada anakuwa kama vile kitunga. Kuna wadada wengi unawakuta wanaweza kuondoka, anatoka tu nyumbani, bezo yake yenye iko nayo ya lenterne, wazo yenye iko nayo ndani ni kusudi apite tu barabara, angalia nani mwenye atamsemesha. Yeye hana shua,
Eh, yaiche.
Tushawachoka wanaume, tushawachoka.
hana shua.
Wanaharibisha wanaume sana.
Hata kama upepe tu mwenyewe alitembea tu sana, muone directeur anasema bwana leo nilipata. Nilipata. Na pale pale directeur anafanya nini? Anasema mimi napata. Na anaweka anapenda deja na pale mambo ya ushauri naanza wangu. Mako nasikia tu anaanza ongea maneno ya kindandani, asha anguka.
Tena kumuti ya citron.
Ashaguto.
Hajui hata anaanguka kunini?
Musa situ.
Hajui.
Tena ya mingi.
Badala mnaanguka sana mbio.
Bagarçon njo.
Bagaso.
Garçon hatereze macho.
Ndio.
Omwe garso yeye ukimwona munjia iko anatembea kwa makini avec beaucoup d'attention, macho iko naangalia, inaanza chini na panda, inageuka mbele na nyuma, inasema voila, hapa
Garçon hatereze.
Haiko kila garçon na kila fille.
hapa, nasema hapa ninaweza kuanguka hapa, hapa ninaweza lala hapa.
Kwa muganga. Kwa muganga.
Lakini kwa mara nyingine tunasema hata kama vijana wengi wamevutwa na hali ya aspect physique, nao wameanguka, hawako mshua mzuri. Sababu kila wakati anaweza kusema kila mwanamke ni wa kuolewa, kila mwanamke ni wa kuolewa, lakini sio kila mwanamke wa unyumba. Tukia ile ndani ya vichwa vyetu. Ndio unaweza kuingia hata kung'anda, unakuta malaya mwenyewe anakuwa sote na hata wanaume 100, 1000. Ukimwambia kama nitakuoa leo, akiona uko na mwone, anakufuata, anakufuata, anaitika kuolewa, lakini sio mwanamke wa kunyumba.
Eh. Shemasi wende fasi.
Halafu imetubidi sisi vijana tusioe wanawake ambao wanaanza kuolewa, lakini tutafute wanawake wale ambao ni wanawake wa kujenga nyumba.
Amen.
Kijana nani? Kijana Mkristo. Hiyo kama vile dada ambaye ni Mkristo anaweza kupata balaa, ni mwimbaji, anapata balaa ya kwenda kuolewa na Na kaka mlevi. Sasa kwa anakuja nyumbani ananuka, anajikoyolea. Ifo sasa kwanza mama ndo apeleke ndani ya chumba, apanguze harufu, harufu itakuua. Ulifanya shua ya mubaya. Amen, amen. Hatari iliyo katika kuoa au kuolewa katika imani isiyokuwa yako. Halafu tuendelee na usomi wetu wa neno la Mungu. Tuone kitabu cha Nabii Nehemia sura zake 25, sura ya 15 tafadhali, na mstari wa 23, tutaishia kwa ile mstari wake wa 25. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa siku zile nikaona Wayuda waliokuwa wameoea wanawake wa Asdodi, wa Amoni na wa Moabu. Watoto wao wakasema nusu kwa lugha ya Asdodi, wala hawakuweza kusema kwa lugha ya Wayuda, lakini kwa lugha ya kila taifa. Nikagombana nao na kuwalaani na kupiga wengine katikati yao na kung'oa nywele zao na kuwapiza kwa Mungu. Msioweshe binti zenu kwa wana wao, wala msitwae binti zao kwa wana wenu. Au kwa nini wenyewe? Solomoni mfalme wa Israeli hakufanya dhambi kwa maana ya haya? Lakini katika mataifa mengi mfalme hakuwa kama Israeli wote. Hata hivi wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Basi sisi tuwasikilize ninyi kwa kutenda ubaya huu mkubwa, kukosea Mungu wetu kwa kuoa wanawake wageni? Na pamoja na wana wa Yoyada mwana wa Eliasibu kuhani mkubwa alikuwa mkwe wa Sanibalati Mhoroni. Kwa hivi nikamfukuza toka kwangu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaendelea kusema neno ambalo nasema juu ya hatari iliyoko katika kuoa au kuolewa katika imani isiyokuwa yako. Labda utajiuliza imani isiyokuwa yako ni nani? Ni gani? Labda utajiuliza mtu gani ambaye tunachangia imani moja? Nikwambie kwamba imani ya mtu ni ile dini ambayo anashiriki. Sisi tunashiriki dini ya Kiprotestanti na tunatakiwa kuoa na kuolewa ndani ya vijana ambao tunaamini wote dini moja. Ndio maana nilisema ya kwamba tukitafuta warembo tutawakuta katika makanisa zote za dini zote. Kama uko na critère, uko na critère yako yenyewe iko basée sur l'aspect physique. Yule yule mtu ambaye unampenda selon l'aspect physique utamkuta ndani ya dini yako. Amen, amen.
Amen.
Yule ambaye unampenda si l'aspect économique utamkuta ndani ya dini yako. Yule ambaye unampenda juu ya aspect spirituel utamkuta ndani ya dini yako. Halafu takuwa ole kwa kijana, kama utafanya shua ya mtu ambaye amchangie dini yako dini moja, acha nikwambie ya kwamba kunakuwa hatari nyingi ambazo zitawapata katika maisha yenu ya pamoja. Hatari. Ndio maana nilisema ya kwamba ni vizuri sana, ni fier kama unatoka nyumbani kwako wewe baba pamoja na mke wako mnajielekeza ndani ya kanisa moja, mnavaa bien, mnavaa mnakongorde, na mtu yote ataona atasema voila, papa na mama wanaenda kanisani. Halafu kama unatia watoto nao watasema baba na mama na watoto jamaa kwa ujumla wanaenda wapi? Kanisani. Ndio maana nione kama mimi baba nitavala, mama naye anavala kivyake, na kila mmoja ana shida yake njia. Mimi naenda Katolike, mwingine anaenda Uselepa.
Kwa namna nyingine watasema nisimunyoroshe kisha bakuli wakimuona. Anakuwa tu tuende bizari. Hata kushughulikia. Kwa mambo ya imani hata kushughulikia. Nenda kivyako vyako. Unaenda tena unatoka tu na socks, hii pandoli ingia msocks, wala ijikunja hivi, wala socks ulivala mapinda mbele ukaitia nyuma, anakuwa tu tunaenda. Hatari. Bwana usaidie sana. Acha nikwambie kwamba hatari ya kwanza, kuna hatari ambayo inapatikana kwa watu ambao wanaoana na wachangie dini. Hapa ninasema habari ya kuoana. Sitazungumza bado habari ya fiançailles. Sasa tuelewe kwamba kuko tofauti kati ya kuoa na kuchumbia. Amen, amen.
Amen.
Mimi sitakatala bado kama hawezi kufanya fiançailles, hawezi kupendana na mtu ambaye amchangie dini moja. Sitasema vile. Hata ukimwona anapita labda ni musulman, anaanguka mshua yako, unajilase deja, unaconjugue verbe, unamtwanga mo verbe deja, verbe nakolea, unaiconjugue mata zote mamode zote, temps présent, temps passé, temps futur, unaanza historia mrefu gisi passé yako unaanza kuidetailler, unasema présent yako, unaongeza fikiri yako.
Verbo
Basheni wanakuwa kuna tata bamingi wanaongea sana fiançailles inajiconstruire sur l'avenir, ufikiri. Anakuwa na kitabu yote, anajitapa, anaonyesha iko na hiki, iko na hiki, atafanya, nitafanya hiki.
tuambie kweli.
Bwana usaidie sana. Nitafanya hiki. Wewe mimi niko najipanga, kesho yake nitakuwa na hiki, wala safi yote anasikia vile anaanguka. Anasema hapa ndo sasa. Lubwabwe na umbeba. Lubwabwe na umbeba. Verbe inaumbeba. Ndio maana kuna wakati wengine utakuta huko mashari wenyewe special bako na maturite ya kuchumbia na bongo. Ndio maana siku niliwaambia nimekwisha kuwahi kuona jeune garçon moya mariage na inakufa après 5 mois.
Eh.
Juu fille ya Lubwabwa. Vraiment alikuwa garçon shike shike anremplir tout taille yote wa bien. Sasa kupata neema akakuwa collaborateur na washefu wakubwa. Alikuwa collaborateur ya ba généraux, collaborateur wa gouverneur, ba ministre, ba député, ba mwami, maana alikuwa garçon de course wao. Sasa ministre anatapenda, anaona mwalimu mmoja mwenye anapita pale. Ule ministre anamwambia wende jikaze ufikisha kule mwami. Garçon ule anapiga verbe kabisa, mume anasema wala nakuja. Sasa alafu kwa sababu alizoea ile maisha ya Lubwabwa na wale watu wakubwa, sasa alifanya fiançailles avec cette connaissance ikampuse naye, sasa ile kuna ndivyo anafanya nini? Anasindikizwa na wale watu wenyewe, anaenda analetewa watu. Wewe sasa fie mwenyewe uko kunyumba, sio unaona garçon anakuja kutumia me anasindikizwa na mwami. Unasema vraiment haiko niveau ya chini. Anasindikizwa na député national ndio mwenyewe anamsindikiza. Unasema vraiment ndio hapa. Anasindikizwa na ministre ndio hapa. Garçon yuko na connaissance, mais hana nini?
Hana pesa.
Hana bije.
Hana pesa, hana kazi.
Banke zishafunga.
Yae.
Njoo ule fille anamkamata déjà mu niveau ya yulu. Anamkamata mu niveau moya ya ba homme d'affaires. Njo garçon ule iko anatumika anaonyesha kama nono, iko na nyumba mwa avenue gouverneur, iko na nyumba la bote, iko na nyumba sio muumba, anajitapa anatia ku niveau ya yulu. Fille yote sasa c'est normal, hawezi kuikosa. Hawezi. Mtu anatembea ba ministre, ba gouverneur, ba député provinciaux comme ba nationaux, maana anaweza. Akafanya mariage. Anaye mariage kwa intérieur. C'est normal wale watu bakamheshimisha, bakamsindikiza kwa mariage, magari za mingi, bakafanya fête ya bien, tout ça bakamrépondre mzuri. Mais après mariage ni nini?
Yala.
Njala. Tuelewe hiyo. Après mariage ni nini?
Kupyaka.
Njala. Hapana kufanya mariage asema tunajua kama mtu fulani ataniponda $100, ule naona ule wakeleza watu 10 atanipatia $1000 nafanya mariage. Ndio ni mzuri. Mais après zile sona zikamata unasikia mariage, unaorganize fête, unauza koti, après unafanya nini?
Keme naanza.
Unaanza.
Masamuko inakuanza.
Unaanza na
Makapala zinakuanza. Alafu sasa kama ulipata mimba ukaoa ukafanya mariage niko inatandi yenye hakuwa tena kipanga. Ndio mimi naambia kwa bagaso cheza. Bwana cheza nganda iko hoteli, kuna mnganda, unamfutika chini ya mti mkapori mka usiku, unafanya affaire yako ya pede minute, kisha unaenda. Après deux mois anakuambia vitu havichangi. Ndio pale utasikia akili inazunguruka, unaanza kujiuliza utatosha transport ya kwenda Misiswa, hauna hata transport ya kukimbia.
Nakopesha.
Kisha ndio unaona ufie unaanza kutembea, kanaanza tembea tu hivi, sawa vile nani ule mwimbaji uchina sema akasema kama kafika ngali kwao kanatembea kana mafiere sasa kana vale minishipe kanatembea na mafiere, mafanta na pasula kanatembea na mafiere bakisha kukagonga na kuambia ataemwa katamaliza kutoka hata mshamba.
Wewe uko fie. Taisez-vous. Mm.
Hai unakuwa unaanza seme ashakaenda safari kumbe angali mkartie metua shamfanya vile hatoke tena.
L'appareil.
Mm.
Nini
Fanya mchezo lakini utarekolte utavuna.
Haiko mimi ndio nilisema.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Halafu hatari ya kuchagua mume au mke nje ya imani yako zaidi, kama unachagua mpagani na anakushinda kumgeuza kuwa Mkristo. Ni vizuri, kuna watu vijana ambao kuna watu ambao wameokoka kupitia fiançailles, kupitia mapenzi. Anaokoka, si ni kweli?
Mm.
Ndio.
Kuna wengine wamehama kanisa kwa sababu ya nini?
Mapenzi.
Amuru.
Amu.
Siku moja niko naongea na dada, niko na mwinjilisti wa kuingia mwa hii kanisa, akanipoza kesho moya, kanitwanga chini.
Mm-mm.
Kakulashi.
Ile ni sherehe.
Akaniambia anaweza kuingia mwa hii kanisa, lakini nimhakikishie kama dans 2 mois atapata fiançailles ya bibi.
Kama ya riske.
Yes.
Mumie sasa mimi pesa wa sheni kajiuliza sasa. Udada hapa hapa mimi nitamwambia kama 2 mois.
Kana mpatie Didier.
Sasa ndaenda kupusia masheni na sasa muangalie ule upendana ule na mapendi.
Sinjo.
Hapana.
Ah ah.
Nikamwambia kama uko na maexpress au sio utafika mkanisa watakuona niko na masheni watakuona. Wewe ingia tu watakuona na sasa watakuona utaona mwenyewe anakupenda.
Atafakuri.
Amen, amen.
Amen. Tumbo.
Ndio nakuta vijana wengine hakuingia mkanisa leo, alienda ingia mkanisa fulani. Objectif haiko kwenda kumsikiliza neno la Mungu pale, meende angalie basheni bafie wenyewe wanampendeza ndio waoe.
Mm.
Au hawadanganyi. Leo dimanche le 7 alikuwa kanisa fulani kufila, akaangalia sasa alitoka akaangalia wale ba Matai wala akasema ndio huyu anatoka naye anazungumza anakonfirme fiançailles. Haikawia. Anakonfirme. Siku ya Mungu le 14 anaingia mkanisa ingine.
Mm.
Manjanja.
Sana ona deja wa watai ya bio kuliko ule wa watai yenyewe alionaka dimanche anasema ndio hapo.
Wala nataka point d'interrogation.
Pale angali anapelekwa pelekwa, lakini hajajipanga bado. Atakiwa kuanguka kwa ng'ambe.
Tueleweshe baba.
Anaanguka kwa ng'ambe. Anaacha kukamata huyo ambaye anamzoea, anamuona, haiwezi kupita hata siku tatu aonane, anajua tabia, anajua hali yake ya kuishi, anajua maisha yake ya kiroho, anamwacha, anakimbia wapi? Anaenda Nyangezi. Anaenda kuleta ile fille d'affaires mkartier.
Chuma chuma ya mupi. Bri.
Fille d'affaires anamkamata, anamleta kumbe ule fille mkartier hawezi pata bwana. Hawezi. Sababu ya comportement na tabia hawezi. Msa unatoka mbali unafanya nini? Unamlogota, unakuwa unaona naye 2 mois après. Sa uko naye anajipanga panga, anajinyorosha, anajitayarisha juu yako, anajiregeza regeza, unasema ndio hapo.
Katoto kazuri basi.
Katoto kazuri kaliumbiwa.
Amena. Amena.
Nasema hapa na ndio hapa.
Mungu alishalurobo.
Kumbi ni shida. Shida. Halafu ndio nikasema unaweza kuongea naye, ukisikia iko tayari, iko karibu kuingia ndani ya imani yako, ndani ya kanisa lako, haya kamilisha.
Hapana kuconfirmer amour na fiançailles siku ya kwanza kwanza yeye mnaonana, haiwezekani. Dada atakuwa rafiki yako sawa, tutapendana okay. Mungu akitusaidia, kesho tunaongea na wewe, kesho yake tunaweza kufanya ndoa. Leo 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 leo.
Abikwaki
Leo leo le premier jour.
atafachi
Na wewe dada unashakimbia unafika kunyumba unasema bwana, nishapata bwana, ushapata bwana kweli. Yesu ushajifunza yeye.
uko na ndoa wiki za
Ushajifunza yeye, haujajifunza yeye bado. Chukua muda ya kufanya étude yenyewe kwa profondi na ya yule mtu ambaye unapendana naye. Sababu siku ambazo mnaishi naye katika fiançailles ni za kidogo kuliko siku ambazo mtaishi naye katika maisha ya pamoja.
Ndio
Usikie kuwa na lano unalia, unalia mie wao, mie wao.
ungelijuaka
Kuko mwanamke mwenye hawezi kuporte bwana mlevi. Juzi nilipita basi nikakuta bibi na bwana wako na mkana kuna pombe. Balitoka kunywa, banakia inakuwa bibi kwa piga zake na hivi anatembea tembea na bwana yuko nikasema hawa tukaa banaendana.
batoto watakula vituko. Ndio
Na sasa kwa nini utajiuliza huyu na huyu sawa anafika kunyumba, nani atatandikia mwenzake? Kwa hata msalo mwingine analala kushamba. Mmoja pombe inamtupa pale, mwingine pombe inamtupa pale na unakuta sawa na asubuhi.
batoto
Mungu asaidie sana.
la.
Ndio maana vijana ambao wanaokoka, tufanye ndoa ambazo zinastahili. Tufanye ndoa ambazo zitatusaidia pale mbele zisije zikakutana na shida. Halafu mtu akioa wala akiolewa na mtu ambaye wachangia imani, tatizo ya kwanza wanachanganyisha watoto. Wanachanganyisha watoto. Unakuta watoto wamoja wanafuata imani ya mama, watoto wengine wanafuata imani ya baba. Unakuta labda kuna imani ambazo zinakubali pombe. Kama mtoto amechagua imani ya baba na ile imani ya baba inakamata inaitika kunywa pombe, hata mtoto wa miaka 2 baba ataanza kumpatia pombe, na pombe ndio inaanza kuharibu akili. Ndio maana unakuta hata kuna vijana ambao unakuta wanaenda shuleni analewa, na sana afika pale analewa, hata mwalimu afundisha hata kusikia kitu, anakomana ndani ya kichwa hamna kitu, hamna akili, anakomana na maisha ya kibandia, anakomana na maisha ambayo haina elimu. Halafu kama ulikutana ule mtu wa vile, maisha yako yanakuwa ndani. Amen. Andaje. Tatizo ni kwamba wakati tunapenda hatuna muda wa kufanya uchambuzi wa imani. Tunakamata imani, mambo ya kiroho mwamundo ndio tunatia plus ya mwisho. Ndio shakamata nafasi ya mwisho. Ya kwanza ni aspect physique. Iko na kuise ya moto voila hapa. Okay. Ndio. So mwangalie huko nyuma unaona ndio anabeba. Nasema pale. Ndio shakamata nafasi ya kwanza. Lakini ninawaambia kila wakati naweza kusema ya kwamba nafasi ya kwanza katika maisha ya wapendanao ni maisha ya kiroho. Leo tu hautakubaliana na mie, lakini nakwambia maisha ya wapendanao, kitu ya kwanza ambayo inakamata nafasi ya kwanza ni maisha ya kiroho. Pendana na mtu ambaye anamuogopa Mungu. Pendana na mtu ambaye anaogopa kuzini. Tembea na mtu ambaye anaogopa kusema uongo. Tembea na mtu ambaye au wala mtu ambaye anaogopa kukupanga. Kuko nyumba za mingi unakuta huko na mwanamke saa alienda ka 19h, alienda quelque part kwa na yake ya 19h jusqu'à 20h, sana rudia anakupanga. Anatoka fanya dhambi ana boga anakupanga. Wewe ulikuwa kwa myomba, ulikuwa kwa shangaa, ulikuwa kwa feri fulani anakupanga. Na kesho yake sisi inaingia mnyumba. Sasa nini inaingia mnyumba inamkamata yeye, inamkamata wewe, inakukula, inakuacha mifupa. Na mashauri sikleti. Sikleti. Mnaionaka?
Ndio watu ya vile wanakufa. Anakufa ni wanoze. De façon que abona tangalia maiti hata iko tu mifupa. Sababu gani? Sababu kuchagua vibaya. Ulipenda tai yenyewe inapendwa na watu yote. Ndio maana kila wakati nasema naambia kwa shene, kiambia mwenzako, ukisikia mwenzako anakuambia kama anakupenda, muulize anakupenda juu ya nini?
Mm.
Akwambia kama anakupenda juu ya tai, acha, haiko mtu huyo. Haiko mtu. Haikwambia anakupenda juu ya mwanya, mwanya. Mwanya. Mungu atusaidie sana. Kaka mmoja anasababisha dada, dada anamwambia, lakini sasa kaka unanipenda juu ya nini? Asema nakupenda, mimi naona kamwanya kako vraiment kanatolewa kwa kao kabie kanapendeza. Ah, wewe unapenda tu mwanya. Maki mambo ya Mungu yote, mambo ya foyer, ya kule mbele yote, mwanya unapenda. Alafu mwanya iko na impact gani foyer?
Sikuwa
Mungu wangu.
Mwanya meno iko na impact gani foyer?
anabomoka meno wanamutupa.
Hakuna.
Mwanya.
Sikuwa anatoka meno.
Si Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba watu wangu wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Vijana wengi wameangamia kwa sababu ya kukosa akili.
Mahali.
Hakuna.
Mm.
Anaanguka kwa vitu yeye vitamwangusha. Anapenda vitu ambavyo havitamfanyia kitu katika maisha yake. Tupendane na watu ambao watatuheshimisha, watatuheshimia, wale ambao pia watatufanyia katika maisha yetu, wale ambao tutazaa watoto wazuri pamoja na wao, tunawalea watoto wazuri, maana Biblia inasema ya kwamba tuwalee watoto katika hali nzuri katika neno la Mungu. Halafu tuoane na mtu ambaye ndani mwake mnakaa maneno ya Mungu, ndani mwake anaogopa Mungu. Maana yake tukizaa watoto, watoto nao watamwogopa Mungu na watakomaa katika hali ya kumwogopa Mungu na kufanya kazi ya Mungu, na pale baraka zitafuata, tafuatana na watoto.
Amen.
Amen, amen.
Amena.
Alafu nikuulize tu nimalize, ule fiancé yako mwenyewe unakuwaka naye ni wae? Tuna kwanza kumtafuta mwakili yako, mulete ulete tena picha yake yote muitie mwakili yako, kisha uanze kumuanalize ni wae. Ulimpendaka tu anabeba. Si vile? Au kumpenda tu anajuaka vala, ni msafi, tusame. Hakuna nini? Hatumikake, hakuwake na kazi, labda ni malfaiteur, ni gangi wa usiku, mimi naenda anatufungulisha mwenyewe usiku, labda ni criminel wa grave, ni wewe unapenda tu. Uko unakuletea.
Hayo.
Angalia kwanza profondément, profondeur ya ule mwenyewe unapendana naye. Hata kama ameingia mfiancé, memungali muamitie, murafiki, angalia yeye ni wae. Mbele mkonfirme kama ni fiançailles, kama ni fiancé plutôt, mbele mkonfirme, fanya kwanza analyse. Mbele uhakikishe kama unamleta kwa kanisa upate mabarikio ya watumishi, fanya kwanza naye analyse. Huyu mtu ambaye mimi natafuta enda kupeleka ndani ya kanisa mbele ya watumishi, je, atanifaa katika maisha? Anakujibia kwanza eh? Kwa fiancé zingine unakuta fiancé yuko anajibia fiancé yake maneno ovyo tu. Anakujibia tu maneno wese, anakutukana, anajigeuza na unaendelea tu naye. Sana fika sasa mnyumba ushamfera register sasa vile mke wako au mume wako. Mimi nakwambia atakuwa anakamata madecision pako hapo unakuwa unalala unalia mnyumba. Unakosa amani usiku na mchana. Unaanza kujiita kama ndio mawazo. Wewe ndio biadili. Juu ya mawazo tu ya mtu ambaye ulioana naye unageuka mawazo. Asubuhi unawaza, magharibi unawaza, mchana unawaza, halafu
Tana mfukuza basi.
unasikia piste de solution, unamfukuza. Sasa unamfukuza pale ungali katika mapenzi ya Mungu.
Hapana.
Unaacha mapenzi. Sasa unaacha mapenzi ya Mungu unakuwa nani?
Ya Mungu.
Akwarudilia nyuma.
Ulikuwa Mkristo, mtoto wa Mungu mpendwa, kwa sababu ya kufanya shwa ya mzuri bien avant, ukajiingiza ingiza tu, unafinira kuwa mtoto wa shetani.
Unawakia wachi.
Pale unaanza laana. Bwana atusaidie sana.
Alafu wapendwa, tujitahidi sana tufanye kabisa uchambuzi katika mambo ya kupenda, katika mambo ya fiansae, mbele tuingie ndani ndani, tuhakikishe tumeona yale ambayo tumefunzwa. Kila wakati naambia kama jeni gaso bafie bakuvala maminishi bako wanavala bako wanaturusha periodi ya antiquité, anadanganya sema anavala na mwili yote iko nje, kope zako iko naenda anazionyesha. Haiwezekani,
Atapana kumabaya.
haiwezekani, haiko sheria.
Haiko sheria.
Badala hamjambo, wakasema nasema haiko sheria.
Hiyo
Kitu kyangu ni kyangu kenye peke ndaonaka.
kisha
Hapana. Sasa wewe ukuwe sheria tu nao kupita barabara, sasa uko unapita unaenda kwa tuo shipe yenyewe kama ni kazo yenyewe iko transparent.
Asema huwa dunia haya
Kio. Uko na tu hivi macho ya bagarso ya papa bako unakuona unasikia tu kama unavala.
unaanza tembea na vikwembe
Kwa tuvalie mwanguo bwa atujue mwanguo gani mfupisho na kupasula. Haiwezekani, umelaaniwa. Leyete.
lele lete kabisa
Ah, unasikia jina unashakipatia leyete. Unavala leyete, unavala kaskush, kisha asubuhi unatembea. Kisha mimi kasoma mimi na wakati nasema bwana, sasa mimi natafuta wafie, mimi naona ule mwenyewe hapana, nasema bwana huko na wewe mnyumba.
Yesu hili
Iko mgiza. Ametekwa mateka.
Ndio
Haiwezekani.
mule
Halafu najua kwamba unaweza kusema ndiyo, kuna watu ambao tunachangia nao imani, lakini pia hawastahili. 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 Tunaimba na wao, lakini wanakuwaka na comportement yenyewe wanafishaka wakati uko nao ndani ya kanisa. Wakati wako ndani ya kanisa wako na comportement ya bien, lakini kule nje mkartie hapana.
wanajiita wazuri
Na utamkuta au kaka kama utamkuta na mama na baba. Sasa wewe dada mwenyewe unapendana kaka mwenyewe yuko anapiga baba yake. Kweli? Unamkuta kabisa anafimia baba yake. Kisha
iko murudisha kui
wewe utakuwa wewe utakupiga tu kipasi wewe inakupasula na kuvunja wote unaharibika sura. Unakuwa deforme. Dada wewe pata tani hivi kwa kipasi. Wewe utakuwa na mpanga. Ndio watu mtaona sikia sema bibi bwana alikamata upanga aliua bibi yake. Bego nasikia bwana alikamata upanga alikata mkono ya bibi yake. Hapo tuko mchangani.
mkono msomeka
Tutafute kameme ule sheni mwenye ni mtulivu. Tunaona tunaishi nao kanisa, tunasema ndio usheni anatulia, udada anatulia.
basami.
Unaishi naye miaka 3 miaka 4, unasema bwana huyu anastahili. Hapana kupendana bandi moja hivi mjanja, mjanja moja hivi iko kudanganya mjanja na wewe pale unaamka mjanja. Acha wajanja waoane, sasa mjanja anafanya yake mjanja, mwingine anafanya yake mjanja, bana koroshana kule binadamu kule, wewe mtulivu, wana mtulivu.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Tuko na foyer zenye zimejengwa katika neno la Mungu. Tuko na foyer zenye ziko exemplaire, zenye zitavutia watu wengine. Kuna nyumba ambayo unaweza kuingia ndani ukuta namna bibi na bwana wanaishi, wanaongea, wanasema voila. Na huko nyumba nyingine ambayo utaingia ndani ukuta bibi na bwana kila wakati ni kuchambana. Uliwatembelea unakuta wako wanachambana, haya zinakukamata, unatoka bila hata programu. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana kwa namna nyingine nasemaka kama uko sherehe mwenyewe uko instruit, uko dada mwenyewe vraiment umefunzwa, hapana kupenda mtu mwenyewe aingia kwenye deje. Hana mafundisho. Iko vipi? Iko vipi? Iko sawa vile unaweza kupendana na mtu mwenyewe kusomaka, ni danger. Watu tunaambia bajeni msome.
Na tusikiake atupende masomo.
Amusikia? Msome. Masomo ndio nguvu.
Shaonja franga
Soma avec objectif.
Uko mtu wa maana kesho. Amjambo.
Jambo.
Mnajua pale itakuwa mimi nagusa msomo.
Hatupende konse.
Vya kusoma viko vya mingi.
Sana na masomo.
Kama muda umepita, jifundishe vitu fulani hivi. Jifunze kuwa na ujuzi. Ndio mimi naambia kama mimi nasoma, mimi napata licence en droit, mimi napata licence soit mu filière fulani, lakini wewe mwenyewe ulisoma, ukasoma tekniki yako fulani, sasa kita masomo kila mwana msomi. Mimi nisomaka nikasoma masomo ya kielimu, wewe ukasoma masomo ya kutengeneza sabuni, wewe ukasoma masomo ya kutengeneza vitu fulani, na wewe ulisoma. Hapana kubakia vile vile huko sur le place zero. Hauna maana kwa community. Utageuka mwizi, utageuka volme arme na kusumbua mnyumba. Jiumbie kazi yenye itakusaidia katika maisha yako. Yeye pia itafadia jamaa lako, mke wako, mume wako, pia na watoto zako. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana ndugu mpendwa, usikie kwamba ni faida kubwa kwa mtu ambaye, kwa kijana ambaye ataoana na mtu ambaye wanachangia naye imani.
Amen.
Kama umchangia naye imani, umlete katika imani yako, akitii katika imani yako, wala pale deja mnaanza direction ya mzuri. Kwa dada bamingi banamaka makanisa na makanisa anafuata kanisa ya nani?
Ya garçon.
Anafuata kanisa ya Bwana. Lakini sasa huko wajeni garso pia nao wanakuta na hapo kanisa anafuata kanisa ya Bwana ya bibi.
Garçon hapana kanisa. Majorité ba garçon.
Sasa kama uko jeune garçon hivi maki ukishaanza tu vile na furahi basi unageuka mwanamke naye anageuka bwana.
Anakudomini ya riski
Pale deja tunafanya kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Biblia iko wazi nasema mume ni kichwa
ya nyumba
Temaka.
cha nyumba.
Ema.
ni msingi.
Ndio force.
Na mwanamke.
Haiko mimi nasema vile, nisema vile kwa sababu niko mume, nasema vile sababu maandiko ndio inahakikisha. Badada mjambo, siku utaolewa ujue kama bwana yako ndio nani?
Jambo.
Ndio kichwa. Ndio force. Ndio programu yote.
Miliki.
Unakata kichwa au
Unaweza kupanga hiyo, unaweza leta proposition, anakuambia bana tufanye hivi au zote.
Mm.
Hapo sasa.
Hapana mambo ya parite, mambo ya parite katika maisha ya kiroho hapana.
Unaona watu wanaleta
Ndio mimi napendaka maître avocat pasteur changement mambo ya parite ni kule kuparike, mais mambo ya kiroho tufuatane sawa sawa na neno la Mungu.
ni hapo la Mungu.
Constitution yetu ni nini? Biblia. Bwana tubariki na alibariki neno lake kwenda kwangu.
Amen.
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 Nataka tulipokee maswali moja mbili kisha nisikie na mwenye iko na swali.
Hivi. Acha.
Mwenye iko na swali.
Uliza.
Bagarso muulize.
Jani ni
Ndio
Na mwenye iko na
musiulize.
mnakuwa na madesordre sana.
swali? Hakuna mwenye iko na swali?
Mimi sianza kumbia jana.
Niende ndawauliza sasa.
Ndiyo.
Uliza tu ya.
Sawa? Ndio sasa ndauliza kisha mimi mnanijibia.
Ndio.
Mm.
Swali yangu ni hivi.
Ndiyo.
Unapendana na dada
Mm.
au na kaka mwenye kuwa wa imani yako, anaitika kuchangia imani na wewe mfiansai.
Mm.
Sasa unamuoa le tout premier dimanche ya kuingia mkanisa, anakuambia leo ndio tu siku moja tutaingia mkanisa na wewe. Siku ya Mungu narudia kwa imani yetu.
Ya
Bazazi yako, mchungaji wangu basha niambia hivi na hivi. Unaweza fanya
pale unachanganyikiwa.
Ushaoa. Ushaandikisha kitabu ya serikali, naandikisha kitabu ya kanisa, ushalapa mbele za Mungu, mbele za wazazi wote, mbele za marafiki na mbele za kanisa, na hakikisha kwamba wewe ni mke wangu au ni mume wangu mpaka kifo kitutenganishe. Ushakia milango, mbingu zinaregistre. Ile siku unafanya nini?
Tuna divorce.
Hapana.
Una divorce.
Eh.
Unamwikalisha mbazazi yake unamuuliza juu ya nini?
Etape ya kwanza
Etape ya kwanza.
tutembee sehemu ya etape. Etape ya kwanza utafanya
Haleluya. Mimi kwako mimi. Sisi wa mwanamke tufanye marari mkanisa mwana.
Wambabula.
Sasa kila saa tusha ishi mkwaisha akini mesa tena kanisa. Sisi hata mwelewe.
We.
Mimi leo kimi sema naenda na
Bo, sawa. Selo yeye mwanamke akienda mkanisa ingine anafanya nini?
Lelo anachana.
Anachana kabisa.
Anamfukuza. Ile haiko hivi ni pale unaanguka. Twende maetape. Etape ya kwanza, selo yeye etape ya kwanza kufukuza.
Selo mie ule mwanamke ndezi mwikalisha mufamia yao, mimi namuuliza juu ya nini?
Ni mama papa.
Etape ya kwanza unampeleka mfamie yao. Ya kwanza, etape ya kwanza ile. Na watu ambia etape ya kwanza ya mzuri. Unajua mfaye haiko kila kitu mtu kingali cha kwanza kwanza unakiomba ingie habistahili.
Hapa ndiyo basi
Jafet etape ya kwanza fanya.
Mie selon mie tucheze ikala kwa naye
ya
Unaniiba.
tunaoneshana.
Unanitrishe.
Sa tunaanza onyeshana maréalités, akinishinda selon Biblia, mina
akikushinda
Bachungaji wananiona.
mubeba kwa mchungaji.
mchungaji na akikushinda
Unanichungulia mwakili.
Mchungaji akishinda mchungaji, tunaenda
Tunaenda kwa leta. Kwa leta.
munani mfamia, akinishinda tunaingia kuleta.
Muja
Sawa.
kuleta
Etape ya kwanza ni kuikala kwanza naye unamshauria kwanza.
kwa hiyo.
Ndio.
Sababu wakati mnaoana kila mmoja iko mshauri wa mwenzake, ndio premier conseiller wa mwenzake. Mwanamke ni premier conseiller wa mume wake kwa maana yake, bwana ni premier conseiller wa bibi yake. Etape ya kwanza unamshauria. Aha. Kama akusikia, etape ya pili
kwa mchungaji.
nenda kwa mchungaji,
Ya tatu anaenda
unambeba kusite. Jana nilikuta mtoto ya tuwaza katra yuko nasema tena kushtaki kwa feru moya msitio apige fimbo ashike mbele masomo nywele zake zote. Yeah. Anakuja kipara sasa utapata fimbo na hata jishaka tunapanga nywele zako azirushe kichwa yako.